Simu yako inaita huku. Namba imesifiwa Jacob. We, njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Yaani sitaki kuamini kama ndo wewe. We binti wewe. Si ndio siku zile ulikuwa unanitia unajifanya unalia? Uko unajifanya wewe Maria mama wa Yesu, si ndio eh? Aya, huyu ni nani nilomkuta hapa? Yaani we binti mfedhuri wewe. Kumbe wewe ni mshenzi eh? Kwa hiyo siku zile ulikuwa unalia, unahangaika mwenyewe umetaja miungu yote umemaliza. Kwa hiyo ulikuwa unaniektia mimi.
Dada, mimi hapa nimekuja na habari zingine. Nimekuja na issue yangu nyingine kabisa. Kuna mtu hapa ambaye namsubiri.
Kwa hiyo namba ulikuwa unachat nayo ni ya nani? Sio ha, he. Angalia hapa.
Huyu Aliana. Aliana huyu. Mdogo wangu anatumia simu yangu. Yaani hiyo simu tunatumia watu wawili. Kwa hiyo itakuwa unachati naye mtu mwingine. Mimi hapa nayemsubiri ni mtu mwingine kabisa dadangu.
Sasa mbona mnanichanganya jamani?
Yaani mimi nashangaa kwa nini sijui Aliana ananichafua jamani. Yaani mpaka nachoka. Unajua nachoka? Aliana ananichafua. Yaani anaweza kafanya vitu huko nakuja hivi nadondokea mimi. Sasa kama leo dadangu. Unaona sasa? Unaona? Anachati na wewe, wewe unajua unachati na mimi. Mimi siwezi kufanya hivyo dada. Huyu ni Aliana huyu. Yaani Aliana unajua ananikera mimi. Yaani Aliana iko siku nitampiga yule mtoto mimi yule. Kwa sababu ananichafua. Mimi sipendi kuonekana kwamba mimi na tabia mbaya, wakati mimi ni mtu ambaye naheshimika, ni mtu ambaye na heshima zangu dadangu. Hata nilivyovaa, ni mtu ambaye najiheshimu. Na najua uchungu wa mume mdogo wangu. Mimi siwezi kufanya hivyo. Haki ya Mungu siwezi kufanya hivyo. Yaani Aliana wewe mwache tunakwambia.
Sasa uko unaenda wapi? Uko unaenda wapi? Si umesema kuna mtu unamsubiri hapa eh?
Naenda kumsubiri kule mbele. Maana haiwezekani Aliana ananichafua mimi wakati ni mtu ambaye mimi naheshimika mimi jamani mtaani mimi jamani. Anifanyia mambo gani haya lakini? Naenda mbele kumsubiri. Anifanyia mambo ya ajabu kama haya. Ananichafua mimi mtoto ananichafua.
Makubwa, madogo yana nafuu. Sasa huyu Aliana huyu, sasa subiri nikamkodie watu. Yaani nimkomeshe ili ajue kwamba mwanaume wa mtu ni sumu.
Mambo babe.
Fresh, karibu.
Asante. Babe, unajua nimekumisi sana. Alafu ni muda mrefu sasa. Na hujanizoesha hivyo.
Ni sawa. Lakini kuna swali nataka nikuulize. Hivi, unahisi mwanamke akipewa nini au akipewa kitu gani anaweza katulia na mwanaume mmoja?
Hilo ni swala la muda tu. Mwanamke ukimpatia muda wako na vitu vidogo vidogo ukimkizi mahitaji yake, basi hilo limeisha.
Sawa. Naomba nikuulize jambo jingine tena. Vipi siku ukigundua na kuchiti, utanipa adhabu gani?
Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, alafu tena nije nisikie kama unanichiti, alafu mimi niko na wewe. I say, yaani sitotamani hata kuona kwenye hii dunia, yaani nitakuua.
Sawa. Na vipi kama nikigundua unanichiti?
Na kuchiti? Alafu babe, hem tuachane na hayo mambo bana. Mimi si nimekwambia nimekumisi lakini.
Mguu huu wako. Na tena sio waheri wa shari. Si unanielewa?
Kwa nini shoga yangu?
Yaani nina kisukari kimenipanda kimefika hapa. Nikasema sije nikafa na pressure bure, ngoja nije kwako udugu wangu, tujue tunafanyaje. Shoga yangu nipo ndani na mume wangu. Mume wangu si ndo kaenda kuoga kaacha simu yake. Ghafla inaingia meseji. Mimi tena unajua roho yangu ya kenge. Nikaisogelea ile simu. Naangalia nakuta meseji shoga yangu. Mtu kasavia sijui Jay, sijui Jacobo. Na ile namba nilikuwa na mashaka nayo muda.
Shoga yangu.
Nakuja kuifuatilia vizuri kumbe mwanamke.
Unasema kweli shoga yangu?
Nikaanza kutiririka naye.
Nipe ubuyu.
Tiririka, tiririka. Nakuja kugundua Janeti.
Janeti huyu ninayemjua mimi.
Mimi tena sijamuacha salama. Nikamfuatilia mpaka nikampata. Baada ya kumpata na muoji bibi yule anasema sio yeye ni Aliana.
Yakawa hayo tena shoga yangu.
Kaanza kusema oh ni Aliana ndio anayetembea na mume wako sijui ni na nini, maneno kibao. Sasa cha kufanya nataka wewe na mimi tumchukue Salma, tumchukue na yule Mwantumu, twende mpaka kwa kina huyo Aliana, tumchakaze.
Shoga yangu mbona umefika mbali? Hao watu wote wa kazi gani shoga yangu? Yule mtu mimi nina mudu peke yangu. Kwanza unanionaje?
Wewe usiniambie.
Yule nina mudu. Kwa hiyo niachie mimi hiyo kazi. Niachie mimi shoga yangu.
Wewe usiniambie.
Nina mudu shoga yangu, wewe uniamini? Wewe kwanza unanionaje?
Nakuona shoga yangu, ndio maana nakuaminia jembe langu, bouncer langu.
Ndio hivyo. Ndio nishakwambia hivyo shoga yangu. Kwa hiyo nisubirie naenda hapo nyumbani na bana mlango, afu nikija hapa tuondoke shoga yangu.
Basi shoga yangu sasa hivi, yani sitaki hata kupoa.
Ngoja shoga yangu, ngoja nikabane mlango, nisubirie hapa hapa.
Basi fanya haraka.
Usijali shoga yangu.
Mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndio huyu shoga yangu.
Ndio huyu huyu aje hata kwenye kiganja.
Sasa tunamcheleweshea nini shoga yangu?
Huyu haina kushangaa shangaa, hebu njoo hapa wewe. Si ndio unaona hapa? Unaona sema wanaume zake.
Unalaa tu mtoto mdogo nyo.
Unaona? Yaani wewe.
Utanisamehe mama. Aliana. Nisamehe. Utanisamehe Aliana. Nimefanya nini mimi jamani? Sijui watamuua Mungu wangu, kakaangu. Mimi mjinga kweli unajua. Sasa nimefanya nini sasa? Aliana utanisamehe. Oi Mungu wangu. Nini nimefanya mimi jamani?
Vipi, mbona hai hai hivi? Kwema kweli?
Yaani si kwema. Maana tumetoka kumvuruga Aliana huko. Na hisi saizi marehemu.
Kafanya nini tena?
Yaani tumemvuruga. Dadake sikaniambia anatembea na bwanangu.
Toba, kale katoto ka watu mwaka huu kasiponyonywa damu, maana mnakaonea. Ha!
Na atakonda sana, maana kazidi kutembea na wanaume za watu shoga yangu.
Astaghfirullahi alazim.
Dada yake ndo aliyotuambia. Ameniambia kuwa mdogo wake ndo anatembea na mwanaume wangu. Siku zote nimekaa namtafuta anayetembea na mwanaume wangu, kumbe ni yeye. Ametulia tu amerelax.
Sio kweli.
Yaani mambo hayo ya kuchukua waume za watu, mzee wa taa ni yule Janeti dada yake. Ushamfahamu?
Mbona sielewi kama mnanichanganya? Nikiwa huku naambiwa hivi, nikiwa kule naambiwa hivi.
Yule dada yake yule. Yule aitwa Janeti, mzee wa utamu, mzee wa mnyenyezo, apenda mnyenyezo kaoza.